Karibu mfuatiliaji na mtazamaji wa channel ya Isaya Graphic Design. Siku ya leo nimekuja na tutorial fupi inayoelezea ni jinsi gani unaweza kuifanya simu yako iweze kujaa chaji kwa haraka. Tusiseme kwa haraka, lakini kwa isichukue muda sana kujaa, si ndio? Tukisema haraka mtu anaweza kuchukulia vingine, lakini iwahi kujaa, si ndio? Kikawaida kabisa simu yako unavyokuwa umeweka chaji ikiwa katika modi ya kawaida, si ndio? Kuna kitu kinaitwa background, kuna vitu vinaitwa background features. Hizo background features zinakuwa zina run, unaona? Hata kama ukiwa umeizimisha simu yako, lakini kuna background features ambazo zinakuwepo kama ziko online. Yaani sasa na vile mtu ambapo unakuwa online, kwa sababu simu yako inakuwa bado inasomeka, si ndio? Lakini kinachotakiwa kukifanya ili kusudi simu yako isichelewe kujaa, si ndio? Unapokuwa umeichaji, au tusemee kwamba vitu hivi ni muhimu kuvifanya katika simu yako pindi iwapo chaji. Kwanza itakupunguzia wewe kuwa unaichezea chezea kipindi iko chaji. Cha kufanya kabisa unachotakiwa kukifanya cha kwanza, unakuja kwenye status hii ya huku juu, unaenda sehemu iliyoandikwa flight mode hapa. Unaiona namna hiyo flight mode. Au kama ukiwa unataka kuizimisha simu yako namna hii, kuna neno flight mode hapa. Hili neno hili ukiligusa ukali enable, si ndio? Simu yako inakuwa iko katika mode ya flight mode. Ukiweka simu yako katika flight mode hivi afu kaichaji, simu yako itajaa vizuri, haitachelewa sana, ndio. Baada ya kuwa umeichaji, unaweza kuweka flight mode na vile vile simu yako ukaizimisha ikiwa katika flight mode, au ukaiacha ikiwa on lakini iwe katika flight mode. Sasa baada ya kuwa simu yako imejaa, itabidi uienable, utaifungua pale flight mode ile, then itakwambia disable. Uta disable na simu yako itaendelea kufanya kazi kama kawaida. Kwa nini flight mode? Kwa sababu kwanza ukisha flight mode simu yako, kuna vitu vinapunguzwa, kuna program ambazo zinazuiliwa kufanya kazi katika simu yako. Kuna baadhi ya program zinazozuiliwa na zinaruhusiwa baadhi tu charge ambazo hazitumii sana nini chaji. Unaona? Kuna vitu vinalani kwenye simu yako, kwa mfano kama advertisement, yale matangazo huwa yanachukua chaji nyingi sana, yanakula chaji nyingi sana katika simu za watu. Vile vile simu yako inavyokuwa online, unakuwa umewasha data on, si ndio? Sio vizuri kuacha data on alafu simu yako ina chaji. Sio vizuri. Ni bora uzime data then uchaji simu yako. Asante kwa kutazama video hii, nadhani itakuwa imekusaidia. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Asante.